Karibu katika kipindi cha Gumzo la Wiki, kipindi ambacho kinakuja siku nzuri kama leo na wasa kama huu, ambapo tutazungumza na watendaji wa vyuo vya mafunzo wa ngazi mbalimbali na kutueleza utendaji wa shughuli zao za kila siku ikiwemo maendeleo ya miradi, kilimo na mifugo. Lakini leo tumepata bahati ya kutembelewa na Afande Kamishna Chuo cha Mafunzo Zanzibar, Kanali Khamis Bakar Khamis. Ninayekuendeshea kipindi hiki ni mimi mtangazaji wako Fatia Haji, na kusihi uwe nasi mwanzo hadi tamati ya kipindi hiki. Karibu sana.
Asante ndugu mtangazaji.
Naam, kwako Afande Kamishna, nataka kufahamu hali ikoje katika vyuo vya mafunzo kwa sasa kwa upande wa wanafunzi na rumande katika kipindi hiki cha uongozi wako.
Sawa, nashukuru sana. Kwanza nichukue nafasi hii kwa kushukuru mtangazaji, lakini pia nishukuru kwa kituo hiki kunikaribisha kufika hapa kwa ajili ya mazungumzo machache. Kabla ya kwenda kwenye swali lako, labda nitoe historia fupi tu ya chuo cha mafunzo kwa faida tu ya watazamaji na wasikilizaji. Chuo cha mafunzo ni moja ya idara tano za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na majukumu yetu ya msingi ni matatu. Kwanza ni moja ya taasisi za ulinzi na usalama, kwa tunashirikiana na taasisi zingine za jukumu hilo la ulinzi na usalama wa nchi yetu. Lakini pili, jukumu letu pia ni kurekebisha tabia kwa wale ambao wamekosea sheria, kwa maana ya wanafunzi na mahabusu. Lakini tatu ni uzalishaji mali. Kwa hiyo tuna majukumu haya. Uzalishaji mali unakwenda sambamba na kuwafundisha wale wanafunzi kazi za amali ili watakapotoka wawe raia wema huko uraiani. Kwa hiyo baada ya maelezo hayo ya utangulizi, nije kwenye swali lako kwamba hali ya mahabusu na wanafunzi ikoje katika vyuo vya mafunzo. Kwa jumla hali si mbaya, maana watu walio tulionao takriban 1,100 kwa sasa, lakini namba hii huwa inapanda na kushuka, haiko constant. Unaweza ukaenda leo ukakuta 1,100, kesho ukakuta 1,200, kesho kutwa kushuka imeshuka. Inategemea na hali ya uingiaji na utokaji wa watu ndani. Lakini kwa jumla hali si mbaya sana, tunaendelea vizuri, huduma zote ambazo zinahitajika au zinatakiwa wapatiwe watu hawa zinapatikana kwa ukamilifu wake. Kwa hiyo hakuna baya, tunaendelea kuendelea kuwarekebisha kitabia wale wote ambao tayari wameshakuwa wanafunzi, lakini pia tunaendelea kuwatunza wale ambao wanasubiria kesi zao kuendelea, kwa maana ya mahabusu. Kwa hiyo kwa jumla tu hali iko vizuri, tunaendelea kufanya kazi zetu zile za msingi kabisa za kuwarekebisha tabia kadiri ambavyo sheria inatutaka tufanye.
Naam, hapo hapo Afande Kamishna, labda mmejipanga vipi katika kutatua tatizo hili? Na ukiangalia kwamba vijana ni nguvu kazi, na kwa nini labda vijana wengi wanajihusisha sana na vitendo viovu, na mmejipanga vipi kutatua?
Nashukuru sana. Ni kweli kabisa, ukiangalia takwimu utakuta wengi ambao wanaingia katika vyuo vya mafunzo, aidha wanafunzi au mahabusu, namba kubwa ni vijana, kwa maana kwenye rika lile la ya chini ya miaka 35, hao ndio kundi kubwa. Lakini sababu hasa inayofanya wana vijana hawa wengi waingie chuo cha mafunzo au wafanye makosa kwa uraiani ziko tofauti tofauti, lakini kubwa kujaribu kuzungumza nao hao ambao wako ndani, wana base katika mambo mawili. Moja, wanazungumzia kwamba ni kukosa la kufanya huko mitaani, kwa maana mtu alimaliza labda elimu ya lazima akajikuta yuko mitaani hana cha kufanya, basi akajikuta ameingia katika makundi maovu. Lakini la pili ni ukosefu wa elimu nadhani, kwa sababu wengi wanaoingia, ukichukua kitakwimu kama miaka 5 hivi, zaidi ya 80% basi ni watu ambao wamepata elimu chini ya darasa la 7. Kwa hiyo nadhani mambo mawili haya ndio yanakuwa sababu kubwa sana ya watu vijana wengi kujiingiza katika matendo maovu, kukosa kazi, lakini la pili pia kukosa elimu. Kwa hiyo mambo haya nadhani yanakuwa ni chachu kubwa sana ya vijana kufanya maovu, na inawapelekea wengi wao kujikuta wanaingia kwenye chuo cha mafunzo. Lakini pia uliuliza kwamba tufanye nini cha kufanya au tuna mpango gani wa kuhakikisha jambo hili, tukukabiliana jambo hili la vijana kuingia ndani ya vyuo vya mafunzo. Moja ni kujumuika, ni sisi kama chuo cha mafunzo, kwa sababu ni taasisi ya serikali, lakini sisi ni Wazanzibari, ni jamii ya Wazanzibari. Kwa hiyo ni kujumuika au kushirikiana na jamii katika kujaribu kulielezea jambo hili kwa vijana wetu, kwa maana kuwafunza tabia njema, lakini pia kujaribu kuwapa njia mbadala ya kufanya, badala ya kukaa bila kufanya kazi, basi tuwaambie njia gani ya kufanya ili wawe na shughuli za kufanya za kihalali, waepukane na mambo haya mabaya. Mojawapo ni ile kuanzisha kituo cha ujasiriamali cha chuo cha mafunzo.
Hichi tumelenga kuwaleta vijana hapa, kuwapa elimu za ujasiriamali ili waweze kuweza kujitegemea na kuepukana na haya tabia ya kukaa kwenye vikundi visivyo na kazi, vya kukaa katika wanaita jobless wenyewe, jobless bila kazi yoyote, baadaye ndo wanajikuta wanaingia kwenye makundi maovu. Kwa hiyo si cha kufanya ni hicho, kujumuika na jamii, kujaribu kuwapa taaluma hawa vijana kabla hawajaingia ndani ya chuo cha mafunzo. Tuambie ubaya wa ndani ya chuo cha mafunzo na tujaribu kuambia njia gani au ya kufanya ili waepukane kuingia ndani ya vyuo vya mafunzo.
Na labda kwa nini chuo hichi kiwepo Unguja tu na kwa nini Pemba kisiwepo, na mmejipanga vipi?
Nashukuru sana. Ni kweli kabisa sisi chuo cha mafunzo, kwa maana ile idara ya chuo cha mafunzo, tuna wajibu wa kufanya kazi zetu Unguja na Pemba. Kwa maana tuna vituo 6 au tuna makambi 6 Unguja, tuna makambi 4 Pemba. Kwa hiyo tunafanya kazi Unguja na Pemba. Lakini kwa nini tumeanzisha chuo Unguja tu? Kwanza ndo tunaanza. Hatuwezi moja kwa moja kuanza nchi nzima. Kwa tumeanza hapa, baadaye tutakuwa taratibu tutaenda na upande wa pili. Lakini pia ukiangalia takwimu za wanafunzi wanaoingia vyuo vya mafunzo, Unguja tunapata wanafunzi wengi zaidi kuliko Pemba. Pemba kidogo wanafunzi bado wako chini. Kwa hiyo huku ambako kuna tatizo kubwa ndio tumeona tuanzie huku. Lakini ni kianzio tu, baadaye tutakwenda na Pemba, ikiwezekana hata nje ya Unguja ya visiwa vya Zanzibar kwa maana ya Tanzania bara.
Asante sana. Na tunatambua kwamba vikosi serikali imekupeni miradi mingi ya ujenzi ikiwemo masoko na maskuli. Kasi ikoje ya ujenzi?
Ni kweli serikali imetupatia ujenzi wa, yani tumepewa jukumu la kujenga miradi mbalimbali ikiwemo masoko, shule na mambo mengine. Kasi ya ujenzi iko vizuri sana. Tunakwenda nayo kwa ile kasi ambayo inatakiwa, lakini pia kwa viwango vinavyotakiwa. Kwa maana kazi nyingine ambayo tumepatiwa na serikali tayari tumezikamilisha. Kwa mfano mashule tumekamilisha kwa asilimia 100. Sasa hivi mashule yote tuliotakiwa tujenge na serikali yale ya mwaka 2022 yote tumekamilisha. Kwa sasa tunaendelea na ujenzi wa masoko, lakini kasi ya ujenzi inaendelea vizuri.
Na tukiangalia kwamba vikosi vingi kwa Zanzibar ama kwa Tanzania vinakuwa na maendeleo, lakini cha kustaajabisha kwamba chuo cha mafunzo maendeleo yake yanakuwa kwa haraka. Labda ni jitihada gani ambazo mmezichukua?
Kwanza moja kubwa ni ushirikiano na kuwashirikisha watu. Unajua hata mtu awe mdogo kiasi gani, lakini ana mawazo. Wanasema hakuna mtu ambaye hajui yani hajui chochote, na si hakuna ambaye anajua kila kitu. Hata ujue ni kiasi gani, lazima kuna mambo ambayo utakuwa huyajui vizuri. Lakini hata ujione pocho kiasi gani, bado kuna mambo unafanya vizuri. Kwa hiyo kubwa zaidi ni kushirikishana. Anayejua hiki, anayejua kile, mkikaa pamoja, mkishare idea, lazima mtakwenda pamoja. Kwa hiyo tunakwenda kwa haraka kwenye maendeleo kwa sababu tunashirikishana. Kwa pamoja yetu viongozi wa ngazi za juu, ngazi za kati na chini, sote tunafanya kitu kimoja. Hilo ni jambo kubwa ambalo sisi linatufanya twende kwa haraka zaidi.
Kilimo ni uti wa mgongo katika taifa letu. Maendeleo ya kilimo na mifugo yakoje katika vyuo vya mafunzo kwa upande wa Unguja na Pemba?
Nashukuru sana. Kilimo ndo activity yetu kubwa sana kwa sasa hivi. Kwa maana tunategemea kipato chetu kikubwa kitokane na kilimo. Na kwa nini kilimo? Kwanza kwa sababu tuna ardhi ya kutosha kama chuo cha mafunzo. Lakini pili, ndio kazi ambazo naweza nikasema tuna ujuzi nayo kwa ukubwa zaidi kuliko kazi zingine. Kwa hiyo kilimo tunaendelea nacho vizuri, ingawa kina changamoto ambayo inaturudisha nyuma kidogo. Na changamoto moja kubwa ambayo inaturudisha nyuma ni mabadiliko ya hali ya hewa. Tunalima sana, lakini mara nyingi mazao yetu hatupati kwa wingi kwa sababu ya mabadiliko ya hali ya hewa. Kwa hiyo tunalima, lakini sasa hivi tuko katika mapinduzi ya kubadilika. Tunataka tuende kwenye kilimo cha umwagiliaji. Kwa hiyo tukifanikiwa kwenye kwenda kwenye umwagiliaji, basi tunaweza tukasema kwamba kilimo kinaweza kikawa ni kitu kimoja cha kutupatia faida sana chuo cha mafunzo. Lakini kwa upande wa mifugo, nikiri kabisa kwamba mifugo hatujafanya vizuri sana. Hatuna mifugo mingi ya kusema kwamba sasa tunaweza tukaitegemea kama chanzo cha kikubwa cha mapato. Na kwa nini? Kwa sababu kwanza kwa asili Zanzibar si wafugaji wazuri sana, au si wafugaji wakubwa. Unakuta mtu ana ng'ombe sana sana watatu wanne. Lakini si sababu kubwa ni kwamba hatujajikita sana kwenye ufugaji. Kwa hiyo tunao mifugo michache, lakini malengo yetu ni kwamba sasa tubadilike sisi kidogo, tuende kwenye ufugaji wa kisasa wa kutafuta ng'ombe wa maziwa. Na tumesha tutenga eneo letu la kufanya kama ranchi ndogo katika kambi yetu ya Langoni.
Tunategemea si muda mrefu sana tutazindua ile kambi, lile ranchi yetu, na tukijaliwa nitawalikeni basi na nyinyi kwenye siku ya uzinduzi muje muone. Lakini kwenye mifugo bado hatujawa wazuri sana, niseme kweli tu, ila kwenye kilimo tuko vizuri.
Asante sana. Asante sana Afande Kamishna, labda wito wako kwa jamii.
Niseme na mambo mawili. Moja, niombe jamii wa Zanzibar wawakubali wanafunzi wanaotoka chuo cha mafunzo, kwa maana wafungwa. Kumekuwa kuna tabia mtu anapotoka chuo cha mafunzo amemaliza kifungo chake, akienda kwenye jamii, jamii haimkubali kabisa, wanamuona bado ni mtenda makosa. Tuhakikishie kwamba kwa asilimia kubwa tuna imani wanapotoka ndani tumeshawafunza tabia njema. Kwa hiyo jamii iwapokee, isiwatenge wala isiwanyanyapae. Kitendo cha kuwanyanyapaa ina maana wanarudi kwenye makundi yale yale, baadaye inakuwa ni mzunguko tu. Leo ametoka chuo cha mafunzo, anakwenda kwenye jamii, jamii imemkataa, anakwenda kwa marafiki zake wale, wanampa tena yale yale, wanakuwa mwizi, mvuta bangi, mla unga, anarudi chuo cha mafunzo, anakuwa ni mzunguko. Kwa hiyo ili kuepusha, yani kuondosha huu mduara huu, basi jamii iwakubali. Wakitoka hapa wapokee, wawafunze. Kwa hiyo jamii yote kwa jumla, kwa maana ya wazazi, walezi, watu wa dini kwa jumla, tushirikiane katika jambo hili, kwa sababu hili linaonekana limekuwa tatizo kubwa sana. Lakini la pili, ushauri wangu hasa kwa vijana, wajiepushe sana na matendo maovu. Kuingia ndani, kwa maana kufungwa, kukua mwanafunzi na chuo cha mafunzo ni hasara kubwa kwa mwanafunzi, kwa kijana. Ukiingia ndani, malengo yako kwa asilimia kubwa sana yameshaharibika. Ukiingia hata kwa mwezi mmoja, ukitoka hutakuwa sawa sana yule ambaye kabla ya kuingia ndani. Lakini ukiingia ndani kwa mwaka 5 au miaka 6, miaka 7 au miaka 10, 20, ukitoka mambo mengi yameshakupita kimaendeleo. Kwa hiyo kimsingi kabisa ni wasihi vijana waepukane na matendo maovu, watafute shughuli za halali za kufanya ili kuepuka kuingia ndani ya vyuo vya mafunzo. Vyuo vya mafunzo vinafunza, lakini wewe kama wewe ukiingia ndani unapoteza muda wako mwingi, lakini malengo yako mengi ambayo ulikuwa umejiwekea hutaenda sambamba na yale malengo yako. Kwa hiyo hilo ni ushauri wangu mwingine, mambo mawili: jamii kuwapokea wanafunzi, lakini na vijana kuacha matendo maovu. Nashukuru sana.
Naam, asante sana ndugu mtazamaji wa YouTube channel yetu Habari Picha Mafunzo. Basi tumepata kujua mambo mbalimbali ikiwemo maendeleo, miradi na mambo mengi mengi ambayo Afande Kamishna ameelezea hapa. Na mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa vipindi vyetu vijavyo. Niliyokuendeshea kipindi hiki ni mimi mtangazaji wako Fatia Haji, na nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vinavyoendelea hapa hapa katika channel yetu YouTube Habari Picha Mafunzo. Asanteni.